Ninamwomba mkuu wa wilaya yetu, wilaya ya Arumeru, sisi ni wananchi wake wa kata ya Moivo ambao tulipata majanga ya kuangukiwa nyumba yetu na mti. Mimi pia ni mwanamke mwenzake. Ninaomba atusaidie, atuonee huruma wanawake wenzake na wananchi wake. Tunateswa na watu ambao hatujui nguvu waliokuwa nayo wameitoa wapi, ambayo imepelekea mimi sasa hivi na familia yangu tumekuwa wakimbizi, tumehifadhiwa kwa watu. Na mzee huyo alikuja hajui tulikuwa tunakula nini, tunalala wapi. Badala ya kutupa hata maneno ya faraja, alikuwa na maneno ya kututishia. Ninaomba mama atusaidie katika jambo hili.
Kilio hiki kinaelekezwa moja kwa moja kwa mkuu wa wilaya ya Arumeru Bi Emanuela Kaganda kuhusiana na kilio cha mwanamke mwenzake, ambapo mpaka sasa ni takriban zaidi ya mwezi mmoja unaisha sasa tangu tarehe 24 ya mwezi wa 11, na leo ni karibia tarehe 21 hivi ya mwezi wa 12 mwaka 2023, maana yake tunamalizia sasa mwaka. Mpaka sasa hakuna chochote ambacho kimefanyika licha ya jitihada mbalimbali za serikali kufanyika. Mtu huyu ambaye mti wake ambao uliangukia nyumba ya mwanamama huyu ambaye amezungumza, lakini nyumba nyingine ya jirani kuharibika pia. Inaelezwa mwenye mti huo anasema kwamba yeye hakuhusika kuusukuma mti huo ili uharibu makazi ya hawa wananchi. Licha ya kwamba watathmini walikuja hapa kufanya tathmini ya nyumba hii, lakini hakuna chochote ambacho kimefanyika, kwa sababu inaeleza kwamba mwenye mti huu ambao umeharibu makazi ya mwanamama huyu pamoja na familia yake, yeye ni mtu mwenye uwezo, ni mtu mwenye fedha, hivyo hakuna mtu yoyote wa kumwambia lolote. Ndio maana mpaka sasa hakuna chochote ambacho kimefanyika. Hivyo kilio hiki kinaelekezwa moja kwa moja katika mamlaka zinazohusika ikiwemo mkuu wa wilaya ili kuangalia namna ya kumsaidia mama huyu. Lakini yeye amehoji, anataka kufahamu, je, mzee huyu ambaye mti wake umeangukia nyumba ya mwana mama huyu na kuiharibu kabisa, anapata wapi nguvu hizo na kiburi hicho cha kujibu hovyo, licha ya kwamba ni kweli hakuuangusha huo mti, lakini majibu yake yamekuwa ya dharau zaidi dhidi ya familia hii.
Kwa majina naitwa Catherine Peter, nakaa Sanawari, kata ya Moivo. Mnamo siku ya ilikuwa ni usiku wa kuamkia siku ya Ijumaa tarehe 28 mwezi wa 11, mnamo saa 10 kama kasoro dakika 2, nilisikia kishindo kikubwa kutoka juu. Nikashtuka. Niliposhtuka nikaangalia juu nikaona nyumba inashuka. Ndipo tulipoanza kuruka na kukimbia ili tutoke nje, mimi na mume wangu pamoja na watoto. Ndo tukatoka nje. Tunavotoka na nyumba huko nyuma ikawa imeshaanguka. Baada ya hapo tukawa tumepiga ukunga yowe, majirani wakawa wameamka na wakatukuta. Baada ya hapo alipigiwa mwenyekiti wa kitongoji, usiku huo huo pia akafika. Lakini sasa toka siku ya tukio tulikuwa na uongozi wa kijiji, tulikuwa nao tu pamoja. Tulitarajia kwamba labda wangefanya jambo lolote, maana tulikuwa nao pamoja kwa zile siku za mwanzo. Lakini sasa siku zimeenda na tunakaribia kufikia mwezi, mpaka leo hatujaona ushirikiano wa serikali kwenye jambo hili ambalo limetukuta sisi kama wananchi wao. Tulivotoka nje tukakuta tayari mti umeshaanguka, umeifunika nyumba, giza liko tupu, umeme umekatika na mvua ilikuwa inanyesha kubwa sana. Na mti uliotuangukia sisi ni mti wa mzee mmoja anaitwa Francis Moita. Na hisi ni katika hali ya mvua inayoendelea kunyesha, mti uling'oka ukatuangukia. Baada ya mti kuanguka, athari nilizopata ni nyumba yangu kubomoka na kupata uharibifu, kwa sababu ilibomoka asilimia kubwa. Kwa kipande kilichobaki walikuja kuangalia mafundi wakasema haifai, kwa hiyo ikabidi na yenyewe imalizike. Kwa athari niliyopata ni kukosa makazi mpaka sasa hivi ninavyoongea na nyinyi. Mwenyekiti alivyokuja, alikuja pia bibi misitu, tukawa nao pamoja, wakapiga simu polisi, Wakapiga simu TANESCO. TANESCO ikaja kwa habari ya kukata umeme na polisi pia walifika, na mume wangu baadaye alichukuliwa kwa ajili ya kwenda kuchukua maelezo polisi. Baada ya hapo mpaka kulivyokucha, pia alikuja katibu tarafa, tukawa naye kwa siku nzima ya tukio, na waliendelea kujaribu kumwita mzee mwenye mti, ikashindikana yeye kufika. Ila ilitokea alimtuma mtu akawa amemwita mume wangu, na mume wangu alikuwa katika hali ambayo hajielewi bado, yuko kwenye hali ya mshtuko. Akawa amefika mpaka kwenye familia yule mzee. Yule mzee akamwambia, bwana pole, ila tutasaidiana. Na mume wangu kwa sababu alikuwa kwenye hali hiyo hakufikiria kwamba wanasaidiana katika hali ipi, na wakati yeye amekosa nyumba kwa huo muda. Baada ya hapo huyo mzee naye akawa ameenda kutoa taarifa yake polisi. Alipofika kule akasema kwamba yeye ameshamalizana na familia yetu. Lakini baada ya hapo akawa anajaribu kuitwa sasa ili tukutanishwe naye tuone nini cha kufanya. Hakuweza kuja. Aliitwa kwenye ofisi ya kijiji hakuja. Tukaenda kwenye ofisi ya tarafa pia aliitwa. Hiyo siku ya kwanza ya tarehe 24 hakuja. Tukaambiwa turudi kesho yake siku ya Jumamosi saa 4 ili aje tukutanishwe naye, pia akawa hakuja. Baada ya siku ya pili ikabidi sasa tuanze kuangalia nini kimeharibika na nini kimesalimika. Akatokea jirani yetu mmoja anaitwa Hamidu, akatupa ufunguo wa nyumba yake ambayo alikuwa ametoka yeye amejenga nyingine, akatuambia atatuhifadhi. Kwa hiyo tukatoa vitu mle ndani, vingi vimeharibika, vichache ndo viko salama, ambapo ndo mpaka sasa tunaishi kwa huyo bwana. Yaani siwezi kuvikumbuka, na vitu vya kupasuka ni vingi sana, kama kabati hata ya nguo imeharibika, milango, kabati ya vyombo, vioo vyote vilisagika, vyombo vya kuvunjika, antena ya TV pia iliyokuwa juu ya bati pia iliharibika, miundombinu yote ya umeme pia iliharibika, TV pia haifanyi kazi tena. Ni vitu vingi ambavyo sasa kwa haraka haraka siwezi kukifanyia tathmini. Hii karatasi niliyokuwa nayo ni siku hiyo ya kwanza alikuja kuletwa mtathmini wa serikali. Akaja akafanyia tathmini nyumba, akapiga picha na kufanya vipimo. Ndo baada ya muda tukaletewa kwamba kama hili swala labda lingefika mahakamani labda lingetusaidia huko. Ndo karatasi ambayo niko nayo. Kwa sababu ni ajali, kwa sababu mti uling'oka. Yule baba angekuwa ni mtu ambaye anaangalia binadamu na angekuwa na hekima, hata vile alivyosema tungesaidiana. Yeye angekuja angetaka kujua kwamba tufanye nini. Mimi nilihisi kwamba mojawapo pia ya mwenye kufanyia kazi tathmini hiyo ni yeye, kwa sababu mti ulikuwa ni wa kwake, pamoja na kuwa ulianguka. Baada ya kufika hapa, alifika siku ya 6 toka siku ya tukio. Alipofika alikuwa na maneno ambayo hayakuwa na maana sana, kwa sababu alisema kwamba alikuwa anauliza kosa lake ni nini, kwamba yeye hakusukuma mti. Aliongea maneno ambayo hayakuwa na faraja kwetu na hayakuwa na mafanikio, kwa sababu aliongea maneno mengine ya kututishia, kwa sababu alikuwa anaongea kwamba watu waliongea sana kwamba yeye ni mbaya, sijui kimepanda kimeshuka. Aliongea vitu vingi kwamba hiyo siku ya tukio ningekuwepo, watu wengine ningekuwa nawapiga bastola za midomo. Kwa aliongea maneno mengine kama ya kututishia na kutufanya sisi tuendelee kumwogopa yeye. Aliongea maneno kama hayo na hatimaye mwisho wa siku akamaliza akaondoka. Hatukufikia mwafaka, alisema tu tamtuma fundi. Na mimi baada ya kuongea hivyo, kwa sababu aliongea maneno ambayo yalikuwa yana karaha kwa mtu ambaye mti wake umetusababishia sisi mpaka sasa hivi hatuna makazi. Asubuhi yake ilibidi mimi niende kwa mzee mmoja ambaye alimleta yeye, anaitwa Mzee Tenges, Ernest Tenges. Nikamwambia kwamba, nikamtuma kwake kwamba ninamwomba huyo mzee asije tena hapa, kwa sababu yeye amesema hajasukuma mti na haoni kosa lake, lakini mti ni wa kwake. Kwa hiyo toka nilivyomtumia hiyo taarifa Hakurudi tena kwenye mazingira haya. Na nilitegemea angekuwa ni mtu mwenye hekima na busara. Baada ya mimi kumtumia ujumbe huo, angeangalia namna nyingine basi ya kuja ili tukae, busara zitumike kwamba tunasaidianaje na tunafanya nini, kwa sababu yeye yupo ndani, sisi tuna mwezi sasa hivi hatupo ndani. Lakini maneno aliyoongea ni maneno ya kututishia kwamba yeye anaijua sheria. Ndio sababu ilinifikia mimi kutamka maneno hayo kwamba asifike tena, kwa sababu sisi hatuijui sheria na sisi ni watu maskini ambao ni wanyonge, hatuna uwezo wa kwenda kushindana naye kwenye sheria. Ndio maana nikathubutu kusema kwamba abaki tu kwake, sisi sasa tuendelee kumwomba Mungu atusaidie tuweze kupata nyumba yetu tena. Tunajenga tu kwa sababu hatuna namna ya kukimbia, ndio tayari ni makazi yetu na miti kweli ipo na ni hatarishi. Na hiyo siku Bibi Misitu alikuja na walitoa oda kwamba hii miti yoyote hii ikatwe, lakini tunashangaa mpaka sasa haijakatwa. Na miti pia iliyotuzunguka hapa ni ya kwake. Kwa sisi tunaiomba serikali itusaidie kwa sababu haya ni makazi yetu, hatuwezi kukimbia, ili hata hii miti ikatwe, kwa sababu sasa tunajenga nyumba nyingine, hatujui tena kesho yake nini kitatokea. Ninamwomba mkuu wa wilaya yetu, wilaya ya Arumeru, sisi ni wananchi wake wa kata ya Moivo ambao tulipata majanga ya kuangukiwa nyumba yetu na mti na mpaka sasa hatuna makazi. Ninaamini ni msikivu na pia ana huruma na ubinadamu. Ninaomba sauti imfikie popote pale alipo kwamba wananchi wake tunapatwa na matatizo makubwa, mojawapo ikiwa ya kuangukia na miti kama hii, na wenye miti hiyo wameonyesha kwamba ni watu ambao wana nguvu na wana ujeuri ambao sisi kama wananchi hatuelewi. Tunaomba msaada kwamba miti hii ambayo ni hatarishi kwenye mazingira ya watu ikatwe ili tuweze kuishi kwa usalama. Na pia tunaomba msaada kwa sababu mpaka sasa hivi tunajaribu kujenga kwa misaada ya watu na majirani na marafiki. Tunaiomba kamati ya ulinzi na usalama na kamati za maafa za wilaya kama zipo, watuangalie pia kwa jicho la huruma ili tuweze kurudi kwenye nyumba yetu tena. Ninamwomba mkuu wa wilaya yetu kwamba atusaidie kwa habari ya huyu mzee. Ameonekana na ameonyesha kwamba ni mtu mwenye jeuri na dharau. Atusaidie sasa vyombo vya sheria na serikali yetu kwa ujumla iweze kutusaidia kwa habari ya huyo mtu, kwa sababu ameonyesha dharau na ameonekana ni mtu ambaye hana utu. Tunaomba serikali tusaidie. Na ameongea kwa majibu ya hovyo na alisema kwamba hao waliokuwa wanaongeaongea kwa habari ya yeye angefika hiyo siku ya tukio angewapiga bastola za midomo. Alitamka kwa kinywa chake. Aliitwa ofisini kwa siku kwenye tukio langu tu aliitwa ofisini kama mara tatu na aligoma kuja. Hapa ni kwa mzee mmoja anaitwa Mzee Kilami. Na yeye nyumba yake baada ya mti kuanguka pia matawi yalifika mpaka kwenye hiyo nyumba na ikavunja. Na alifika pia kwenye hiyo familia huyo mzee, na maneno pia aliyoyaongea yalikuwa ya design hiyo, ni maneno ya hovyo ambayo alimpelekea pia huyo mama mwenye hiyo nyumba alimwambia tu kwamba yeye aende, kwa sababu hakuonyesha, yani hakuwa na maneno yale ya busara na hekima ambapo kwamba limetokea tatizo tunafanya nini, lakini aliendelea kuongea kwa maneno ya dharau. Kwa hiyo pia hiyo familia wameamua kubaki kwamba na wao pia watajenga nyumba yao wenyewe. Kwa jinsi ambavyo inaonyesha mpaka sasa hivi maskini hana haki. Kwa hiyo tunaiomba serikali yetu ituangalie sisi watu wa hali ya chini, ituangalizie haki yetu, maana tumeikosa haki mpaka sasa. Ni pia ninataka kulifahamu hilo kwamba yamkini huyu mzee ni zaidi ya serikali, kwa jinsi ambavyo serikali ya kijiji mpaka sasa hivi imeonyesha kwamba huyo mzee hata wao wamemshindwa. Sasa sisi tunatamani tu kujua kwamba je, huyu mzee yuko juu ya sheria na sheria ya nchi inasemaje? Ninamwomba mkuu wa wilaya yetu ambaye ni mama, mimi pia ni mwanamke mwenzake, ninaomba atusaidie, atuonee huruma wanawake wenzake na wananchi wake. Tunateswa na watu ambao hatujui nguvu waliokuwa nayo wameitoa wapi, ambayo imepelekea mimi sasa hivi na familia yangu tumekuwa wakimbizi, tumehifadhiwa kwa watu. Na mzee huyo alikuja hajui tulikuwa tunakula nini, tunalala wapi. Badala ya kutupa hata maneno ya faraja, alikuwa na maneno ya kututishia.
Ninaomba mama atusaidie katika jambo hili. Inaitarajia huruma yake kama mwanamke.
James Onaile Mnisi. Tulifuatilia mpaka mwenyekiti mtendaji mpaka na mwenyekiti wa kijiji. Tulifuatilia mpaka tukaenda mpaka wilayani kule. Kule ofisi ya nani kule kituo cha polisi kule. Mpaka OCCD alimpigia simu mwenyewe. Akamwambia niko mnadani kuna mtu aliangukia nyumba ya jirani yangu, tunatafuta hela ya kusaidia naye kujenga. Kwa siku akuja kutuona kabisa, mpaka alikuja baada ya siku 6.
Yeye mwenyewe ulizungumza naye huyo mzee?
Alikuja hapa nyumbani mzee mmoja. Jirani yetu anaitwa mzee Tengesi hapa. Sasa alivyokuja akasema yeye hajasukuma mti. Ni mti umeanguka wenyewe. Tumeshamtaarifu kwa sababu ameshasemaga ameachagia shamba watoto wake. Ameshataarifu hii ripoti kwa mtoto wake, akamwambia asi kurunia hata hii mti wenu basi kuna hii tawi linaelekea kwangu litakuja kunizuru. Na ndio hilo lilikuja kunizuru. Akasema ngoja aonane na mzee. Sasa sema alivyosema ngoja aonane na mzee, tukamwambia tuko tayari basi hata kutoa hela ili tupuruni basi mti. Akanambia jibu aliniambia mpaka aonane na mzee. Baada ya mti kuanguka mwenyewe kitu cha kwanza baada ya kuja kwenye tukio alienda kwa mwanasheria yake. Ndio kitu cha kwanza alikimbilia kwanza kwa mwanasheria wake. Sasa sijui kule kwa mwanasheria wake sijui kitu gani anaongea na mwanasheria wake. Sasa alituambia yeye hajasukuma mti. Mimi ombi langu kwa serikali naomba tu nisaidie hata kujenga tu nyumba yangu niweze kuishi kwa na familia, kwa sababu sasa hivi ni jirani yangu mmoja tu ndo amenipa hifadhi kwake. Ndio, kwa sababu alisema atakata, mpaka sasa hivi naona mpaka sasa hivi bado hajakata kama unavyoona mpaka sasa hivi. Kama ni salama mpaka sasa hivi, kama hajatoa tena mtu mwingine, hata na yule wangu hapa kwanza sasa hivi ni mwezi sasa hivi unaisha. Hajatoa mpaka sasa hivi. Amba serikali kama iko juu ya serikali tutujue, kama iko juu ya serikali tutujue, kama ana mkono mrefu kuliko serikali tutujue.
Mimi naitwa Felix Lenaika Molel, mwenyekiti wa kitongoji cha Moivo, kata ya Moivo. Linaloendelea mpaka sasa kuhusu nyumba ya mwananchi kuangukiwa na mti ni kwamba wananchi mnaendelea kujipiga piga. Hela zimepatikana kidogo, nyumba imejengwa na sasa iko kwenye lenta, haijafungwa lenta kwa sababu kuna ukosefu wa nondo kama 8, na hapa mnaona kama ni daftari ambalo wamelileta wao ili tuanze na sisi tuweze kuweka mkono wetu, lakini pia na wale wakubwa, kuna wakubwa pia ambao wamesema kwamba tuwapelekee madaftari kwa ajili ya kumchangia yule mwananchi.
Inaelezwa kwamba majibu ya yule mhusika ambaye ndio mti wake ni mabovu kwenda kwa wale walioathirika. Taarifa hizo nazo?
Kwa na taarifa hizo tunazo, lakini nafikiri kwamba ilienda kwenye ngazi ya juu ama ilienda kwa mkurugenzi, lakini pia kwa OCD wa wilaya, lakini pia kwa Teo ambaye mkurugenzi wa mtendaji wa mamlaka ya mji mdogo wa Ngaramtoni. Kwa hiyo na sisi tunasubiri tu kwamba majibu ni yapi, lakini ukweli ni kwamba baada ya kwenda kule walisema, nami ilikuwepo, kwamba nyumba kuangukiwa na mti ni kama ajali. Walitafuta kwa kifungu cha sheria ambacho kinaweza kumhukumu yule bwana, wakawa walipopigiana simu wakasema hakuna. Kwa hiyo na sisi tukaishiwa nguvu, ikabidi tuje tu kutafuta namna ya kumsaidia huyo mwananchi. Usalama wa wananchi ni mdogo, mpaka na wengine sasa wanaona kwamba ni heri wahame, kwa sababu ile miti ni mikubwa, imezeeka na zinatishia kudondoka zingine. Kwa kweli hatua nilizochukua ni hizo. Tulikuwa tunashirikiana mtendaji wangu wa kata, tumeshirikiana pia na Teo mkurugenzi, mtendaji wa mamlaka ya mji mdogo. Kwa hatua hizo zote tulizofikia kwa kumsaidia yule mwananchi, na sisi nguvu yetu ndivyo ilikokwenda kuishia pale, kwa sababu kama tunafika kule juu majibu tunayapata kwamba hakuna sheria inayosema hivyo, basi Tukanyamaza. Sisi hatua ambazo tunazichukua sasa hivi ni kujaribu basi sasa kumplizi yule bwana aweze kuzidondosha ile miti mingine ili isije kalete maafa kwa wananchi. Kama tumefika kule mpaka tumekwenda kwa OCD, tumekwenda kwa wanasheria na wenyewe tunaambiwa hivyo kwamba hakuna sheria inayosema hivyo. Sasa hata mimi nikiingia inawezekana basi hata shtaka likaja kwangu, kwa sababu kama wale wanasema kwamba hakuna sheria ya kuotesha miti, lakini hakuna sheria ya kuangusha miti ovyo. Sasa ikatushindisha nguvu. Kwa hiyo ikabidi turudi tu kwa mtendaji, tutafute namna yoyote ya kuwasaidia wananchi. Aidha kwa kesho kutwa tulikuwa tumepanga kwamba tuite mkutano mkuu wa kijiji, lakini tumeona tumechelewa, tunaelekea Januari ndio ambapo tutaweza tukaita mkutano wetu wa kijiji kwa ajili ya kuwaambia hawa watu wenye miti iliyo mikubwa mikubwa, kwa sababu si yeye peke yake, kuna na wananchi wengine wenye miti mikubwa, lakini pia tuliwaambia wakati, na tulikuwa tunashirikiana pia na bibi misitu wa tarafa kwamba kila tunapofika bibi misitu ametoa ruhusa kabisa kwamba hata bila kibali kila mmoja ikiwezekana kwa miti yote iliyoko pembezoni mwa nyumba au ambaye inaweza kusababisha hatari, labda zimeinamia kwenye nguzo za umeme na nini, wasisubiri kibali, wao wanaweza kuangusha kwa sababu wametoa ruhusa hiyo ili kusudi wananchi waweze kunusurika. Kwa kweli yani nimtafadhalishe tu mkuu wa wilaya kwamba kwa hizi hali ambazo zinajitokeza haswa pia wale wenzetu ndugu zetu waliopoteza maisha kule Hanang, kwa kweli ni muombe tu kwamba basi kama sheria ipo ya kuwaamuru watu waondoe ile hatarishi, yani miti zilizoko pembezoni mwa nyumba na kwenye nguzo za umeme, basi ilikuwa namuomba msaada wake ili kusudi hao watu wote ambao wana miti ambaye ni hatarishi waziondoe. Dunia au nchi ya kwetu kwamba asilimia karibu 100 ni watu wanaomjua Mungu. Basi mimi nilikuwa namshauri tu au nawashauri wale wote wenye vitu vyovyote hatarishi ambavyo kama vinastahili kuondolewa, basi na wao wakubali tu viondolewe, kwa sababu tumshukuru Mungu tu kwamba hakuna aliyepoteza uhai. Lakini jana kama kungekuwa na aliyepoteza uhai, siamini sana kwamba mioyo ya watu haitaacha kuwashtaki hawa watu ambao walisababisha maafa haya. Miti ni ya mzee mmoja anaitwa Mzee Francis Moita, mwalimu mstaafu au afisa elimu mstaafu.
Tulimtafuta kwa njia ya simu mzee Francis Moita ambaye ndiye analalamikiwa kuhusiana na madai haya. Kwa upande wake anaeleza.
Nilikuwa nataka kujua kidogo mmefikia wapi na yule mama baada ya ile nyumba yake kupata hitilafu.
Tulikubaliana kwamba tusaidiane tujenge.
Sawa, lakini wanasema kwamba hujahusika kwa chochote mpaka sasa tangu mmekubaliana.
Sasa bwana mwandishi wa habari, nashindwa kuwaelewa ndugu zangu mimi. Tulikwenda tukaketi kikao na kuna ushahidi, akanitumia taarifa kwamba hata amemwambia nisimjengee nyumba na ninao ushahidi tosha. Umenielewa eh? Walau nichangie basi kama amesema nisihusike. Sasa nifanye nini?
Wanasema kwamba unawatisha na unaleta ubabe wa fedha eti kwa sababu una fedha, kwa hiyo hakuna mtu wa kukufanya lolote.
Sasa nikuombe, wewe ni mtu wa haki na ni mwandishi wa habari, tukutanishe wote. Umenielewa eh? Tukutanishe wote. Sasa mimi nimechoka kabisa na jambo hilo.
Umefika hapo ukasema hawa wanaosema sema utawapiga risasi za midomo.
Nasema hivi, hayo ni maneno ya upande mmoja. Kama ni mwandishi wa habari na wanasema haki, alafu wale watu hawana neno, kuna watu wanachomekeza kule maneno ya pembeni pale, risasi ndio toa wapi? Mimi naomba hivi tukutanishe wote, na alafu hilo wa prove, maanake wasipo prove nitawapeleka mahakamani. Sasa maanake wananichafua sasa. Nimesimama, nimeonyesha kujali, kila kitu, na nina ushahidi wa kiongozi wa pembeni, viongozi walioko pale, ila wale watu wanachochewa na watu wengine.
Petro na OCD umekataa kwenda kwenye zile mamlaka za kiserikali.
Sasa OCD ndiye atajenga yeye nyumba au ni mimi pamoja na wao? Nimekuambia hivi, usichukue muda, naomba tukutanishe pande zote, wache maneno mengi jamani.
Lakini mimi nimekupigia upande wako ingalau nipate upande wako wa pili, kwa sababu kazi yetu tu ni
Sasa ndio ya kwangu hayo. Mimi siko mahali popote, yafanya chochote kiba, tulikubaliana kabisa. Wakanitumia habari, nimechukua mafundi, nimechukua kila kitu, wakasema hivyo. Sasa mimi konseni yangu mimi ni nini au konseni yako ni kitu gani?
Kwa kauli yako sasa wewe ni ipi?
Kauli yangu ni ninasimama vile tulivyokuwa tumekubaliana na wao. Nimekuambia hivi, kama unataka kutenda haki tukutanishe wote.
Lini sasa, labda leo?
Hapana, leo mimi siwezi kwenda na mgonjwa na natakiwa kusafiri kwenda Dodoma. Ngoja nichukue namba.
Tathmini iliyofanyika umepewa hiyo ya watu wa tathmini kutoka mkoani, sijui wilayani,
Sijapewa tathmini. Sasa tathmini nitafanyaje? Kazi ya kujenga ilikuwa sikupewa tathmini na mtu yeyote mimi.
lakini wanasema kwamba wewe haukuangusha mti.
Mwandishi wa habari, naomba uniache sasa, nimeshakueleza tukutanishe wote.